Nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niendelee kumshukuru sana Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuzidi kutuletea maendeleo wana wa wilaya Micheweni. Kwenye upande huu wa maji tumeona kwenye miradi yetu hii ya COVID sasa hivi katika usambazaji na ulazaji wa mabomba na ujengwaji huu wa matangi tumefikia 95%. Na niwaambie tu Dr. Mwinyi anaendelea kuwatua ndoo za maji akina mama. Na mfano mzuri tunaona tangi ambalo liko Kipange, tangi lile linalosambaza maji maeneo ya Makangale Mnarani. Wananchi wa Mnarani sasa hivi wanaendelea kufaidika na neema hii ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, wanaoga, furaha zimerudi. Lakini niwaambie tu kwa upande pia wa mradi wetu huu wa tangi lililopo hapa Kironjo linalosambaza maji, mradi huu wa Shumba mjini, kwa kweli mradi huu nao ndani ya kipindi kifupi na usambazaji wa maji utaanza. Kwa hiyo niendelee kumshukuru sana, lakini pia niendelee kumpa pongezi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ndani ya miaka mitatu ni makubwa aliyotufanyia sisi wana wa wilaya Micheweni, hususan kwa upande wa maji.
Anaitwa Omar Sakombo, ni mbunge wa jimbo la Wingwi. Nichukue fursa hii kwanza kumpongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa wanazoendelea kuzifanya katika nchi zetu katika kuwaletea wananchi maendeleo na kuondolea shida mbalimbali ambazo ilikuwa zinawakabili. Lakini pili, nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendeleza kuhudumisha na kuuenzi muungano wetu. Kwa sababu huu mradi ambao tunauona, mradi wa maji, unatokana na fedha za Uviko ambazo tulizipata kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hasa Mama Samia kwa kuthamini na kuendeleza kudumisha muungano, na sisi kwa upande wa Zanzibar alitupatia ile asilimia yetu, na hatimaye Dr. Mwinyi kwa uaminifu wake na uzalendo wake hatimaye ameamua kuzishusha kwa wananchi kwa ajili ya kuwaletea miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo huu mradi wa maji. Mimi kama mbunge kwa kweli, kwanza nichukue fursa hii kumpongeza sana Dr. Mwinyi kwa kuendelea kutekeleza zile ahadi mbalimbali za miradi ya maendeleo ambayo kwa mwanzo wakati wa kampeni ilikuwa ametuahidi, na sasa tunaiona kwa macho yetu kwa vitendo. Kila sehemu ni miradi ya maendeleo. Ukija kwenye sekta ya elimu tunaona magorofa mbalimbali ya madarasa, lakini ukija upande wa sekta za uwezeshaji wa wananchi kiuchumi tunaona maboti yanaendelea kutolewa kupitia uchumi wa bluu, lakini ukija kwa upande wa sekta za ajira Mheshimiwa Dr. Mwinyi anaendelea kutoa, ni juzi tu walimu wameajiriwa. Kwa kweli ni kila sehemu. Kwa upande wa huduma za kijamii kuna pension jamii, wazee wetu wameongeza asilimia 150. Wazee wetu kuanzia mwezi wa 7 wanaanza kupokea shilingi 50,000 kutoka 20,000. Hizi ni neema ambazo wananchi wa Zanzibar tunazishuhudia kutoka kwa kiongozi wetu mwenye imani kubwa na wananchi wake Dr. Hussein Ali Mwinyi. Sasa kupitia mradi huu wa maji, mimi kama mbunge wa jimbo la Wingwi nipongeze tena tena serikali kupitia wizara yetu ya maji. Kwa kweli mradi huu unakwenda kunufaisha majimbo kadhaa ikiwemo jimbo la Micheweni, lakini vile vile na jimbo langu la Wingwi. Kwa upande wa jimbo langu la Wingwi, wananchi wa shehia mjini Wingwi wanakwenda kunufaika kupitia mradi huu. Lakini kipekee nimpongeze sana mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Micheweni Bi Mgeni. Huyu mama kwa kweli tumekuwa naye tokea hatua za awali wa mradi huu. Muda wote alikuwa yupo anakuja kuangalia harakati za uendelezaji wa mradi, na tunashukuru Mungu kutokana na usimamizi wake na kujitoa kwake pamoja na mkuu wetu wa mkoa, hatimaye mradi huu umefikia asilimia 95. Haukuja kibahati mbaya, ni kutokana na jitihada zao wakuu wetu wa wilaya, mkuu wetu wa wilaya pamoja na mkuu wetu wa mkoa Bi Salama katika kuhamasisha na kushajiisha kuona kwamba miradi hii ambayo Dr. Mwinyi ameileta iweze kukamilika kwa wakati uliokusudiwa. Kwa hiyo niwapongeze sana viongozi hawa, wamekuwa wakijitoa, wamekuwa wakitusaidia katika kuleta maendeleo, katika kutekeleza ahadi zetu katika maeneo yetu ya majimbo. Kwa kweli tunashukuru sana viongozi hawa. Na nimwambie Dr. Mwinyi, kwa hakika ameteua wasaidizi sahihi, na sisi wananchi tunaridhika nao na kazi ambazo wanazifanya. Wanafanya kile ambacho Mheshimiwa Rais amewaletea, na si chengine ni kumsaidia kazi. Tunashuhudia kila maeneo, kila shehia, kila mtaa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Bi Salama pamoja na mkuu wa wilaya Bi Mgeni wanaendelea kuharakisha, kuhamasisha maendeleo, lakini vile vile kusimamia wajibu wao. Kwa kweli tunawapongeza sana. Mimi nitoe wito kwa wananchi pamoja na vijana, mradi unaenda kukamilika. Mradi huu ni mradi mkubwa, mabilioni ya fedha yamewekezwa. La kwanza, tuendelee kumpa mashirikiano rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini vile tuendelee kuwapa mashirikiano na kuwatia moyo mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Salama Mbaruk Khatib na mkuu wetu wa wilaya Bi Mgeni Khatibu Yahya kwa kuendelea kusimamia maendeleo katika maeneo yetu. Lakini vile vile niendelee kuomba wananchi kuendelea kuilinda miundombinu hii ya maji, kwa sababu ni serikali imewekeza fedha nyingi sana kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo kama hii fedha zilizowekezwa hapa ni kwa ajili yetu, maana yake sasa tuilinde miundombinu hii ya maji ili yale malengo yaliyokusudiwa yaweze kukamilika. Lakini vile vile serikali sasa iepukana vile saa zote kufanya ukarabati wa miundombinu, fedha ambazo zitatumika kukarabati ili ziende zikafanye mambo mengine, ambapo tutaharibu. Maana yake kwanza malengo hatokamilika, lakini tutakaoathirika ni sisi wananchi. Lakini vile vile serikali baada ya kufanya mambo mengine hatimaye itarudi tena ukarabati, jambo ambalo linaweza kuepukika. Lakini pili, niombe wananchi, fursa hii ya maji, tunaweza kuona kwamba maji labda yanatumika kwa kukoga pengine na kunywa, lakini kuna fursa nyingi ambazo zinapatikana ikiwemo kilimo cha kumwagilia. Sasa hivi tunaona kwa upande wetu wa wilaya Micheweni na upande wa jimbo langu la Wingwi, biashara ya mboga mboga ni biashara kubwa sana. Ni biashara kubwa sana. Wananchi sasa hivi wamekuwa na uelewa namna ya kutumia vyakula hivi vya mboga mboga na matunda, kutokana na elimu ambayo viongozi wetu wanaendelea kutupa ili kuondokana na yale maradhi ambayo yanaweza kuepukika. Kwa hiyo kama wananchi wamekuwa na uelewa, maana yake uhitaji wa mboga mboga pamoja na matunda umekuwa mkubwa. Tunashuhudia wakati mwingine unaisaka mboga katika wilaya nzima ya Micheweni na katika jimbo la Micheweni na jimbo la Wingwi unataabika, unakuta wananchi wanaendelea kuhangaika. Maana yake sasa wa vijana tutumie fursa ya kilimo cha umwagiliaji ikiwemo mazao ya mboga mboga pamoja na matunda. Hii itaweza kuleta faida na kuondokana na vile vile kuunga mkono ile sera ya Mheshimiwa Rais, vijana kujitolea kutumia fursa. Fursa ni pamoja na hizo. Sio vijana tuache kukaa vijiweni kupiga stori na kuwafikiria kwamba neema zitakuja kwa wakati ukuwa umekaa. Hapana, ni vyema tukajitoe, tutumie fursa ambazo Mheshimiwa Rais wetu amezileta ili kuona kwamba tunatokana na ugumu wa maisha na kuweza kuongeza kipato chetu.